Sasa na msanii Mac Voice amezungumzia mazito aliyopitia akiwa Next Level Music ya kwake Rayvanny katika mahojiano ambayo ameyafanya na moja ya media hapa nchini Tanzania. Amesema kuwa alikuwa analala studio na alikuwa anavizia na producer S2 Kids na wengine wamalize kurekodi, alafu ndio analala chini pale studio, hali iliyomfanya atake kujua yeye kama msanii anaishije hivyo na wakati muziki wake unaingiza kiasi kikubwa cha pesa. Ndipo ambapo Rayvanny alimpa majibu ya kwamba yeye haingizi chochote isipokuwa anaitia kampuni hasara kwa maana ya Next Level Music. Sasa hii hapa ilikuwa ni sehemu tu ya kile ambacho na Mac Voice alikizungumza, na haya ni machache ama ni mengi kati ya yale ambayo aliyazungumza kwenye hayo.
Sasa kuna siku yule dogo unamwita nani yule IT nani wa pale si wa Next Level pale. Kwa hiyo nikakaa ameacha PC. Baada ya kuacha PC mimi nikafuatilia fuatilia pale nikaja kuona dashboard yangu na kama dola 30,000. Kama dola 30,000 nikaangalia nikasema da. Bro ananiambia mimi siingizi pesa. Sasa hizi nini? Ina maana kweli hata kama Aba hana moyo kunisaidia, si ndio? Ameshinda kunipangia hata sehemu ya 100,000 mimi nilale. Mimi nalala chini afu digital za dola 30,000 kweli? Basi 100,000 nyingi, 50,000. Mimi nijistiri sio nalala pale studio, sio kitu kizuri. Nikamezea mate nikasema da. Nikisema nimwambie bwana nimeona dola 30,000, huo ni ugomvi mkubwa ambao mimi na yeye mkubwa sana. Basi kaenda mimi hali nikawa navumilia hivyo kama mtoto wa kiume, unajua tunaishi kwa imani kwamba da labda bro siku atanionea huruma, atanisaidia, unaelewa? Kumbuka naishi hivyo, lakini mkataba wangu unasema asilimia 40 kwa 60 kwamba ni haki yangu mimi kulipwa. Unaelewa?
Yes, sasa hicho ndicho ambacho amekizungumza Mac Voice kama sehemu ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kupata majibu kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa. Sasa ukiachana na hiyo, miezi kadhaa nyuma Mac Voice alionekana anapiga show zilizopewa jina la Chaka tu Chaka, na lebo ilitolea ufafanuzi kuwa hawana taarifa ya msanii wao, na mambo mengi sana yakazungumzwa hapo na kila mtu akizungumza la kwake kuhusiana na jambo ambavyo limekuwa likiendelea. Sasa msanii huyo Mac Voice pia alipata nafasi ya kuzungumzia sababu ambazo zilipelekea yeye mpaka kufukuzwa pale Next Level. Sasa msanii huyo Mac Voice ameelezea sababu zilizomfanya aingie na kufanya Chaka tu Chaka, ikiwa ni baada ya kukosa pesa ya matibabu ya mama yake, jambo lililomletea shida na lebo yake. Na Rayvanny alimtumia pia voice note akimwambia, sitaki kukuona hapa studio, unajiona mjanja, hii simu utaipiga sana, hali iliyomwogopesha msanii huyo na kuendelea kufanya show za Chaka tu Chaka. Msikilize pia Mac Voice akizungumza.
Nikapigiwa simu ya show muda huo huo, kama Mungu tu. Nikasema bwana itavyokuwa na hiyo Na liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Ndio chanzo cha mimi kuingia Chaka tu Chaka.
Okay.
Kwanza kufanya show za Chaka tu Chaka. Sio hela vizuri. Ndio nikaenda kufanya show, nashukuru Mwenyezi Mungu kama nimepata riziki, kamsaidia mama akapona akawa sawa, lakini pia ikawa kesi.
Kesi na lebo sasa.
Kesi sasa na lebo. Naelewa?
Acha ni mtafute bro ya kwake sauti ya Mac Voice. Sasa ukizungumzia na Mac Voice pamoja na Rayvanny, jamani, msanii huyu kutoka hapa nchini Tanzania, yeye bwana Septemba na 2021 ndiko ambapo Rayvanny alimtambulisha Mac Voice TZ kama msanii wa kwanza wa lebo hiyo ya Next Level Music, na utambulisho wake ulianza na kuachia EP ya My Voice. Mac Voice alipokelewa vizuri sana na mashabiki, na utambulisho huu ulileta matumaini mapya kwa vijana wenye ndoto za kuwa wasanii wakubwa, kwani ahadi ya Rayvanny ilikuwa kuwashika mkono vijana wenzake kama yeye alivyoshikwa mkono na kusainiwa kwenye lebo kubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini taarifa hiyo njema ambayo ilionekana ni ya kuvutia sana kwa baadhi ya watu kuona kwamba Rayvanny amemshika mkono Mac Voice mpaka pale ambapo amefikia. Lakini mambo kwa sasa hivi yanaonekana kama Kutrendi tena kwa mara nyingine. Sasa watu wamebaki na kigugumizi. Kumbukwe pia Rayvanny aliwahi kuhojiwa na moja ya media mwaka jana hapa nchini Tanzania, akasema kwamba yeye na Mac Voice wako sawa, isipokuwa kitu ambacho kilimkwaza yeye ni kitendo cha Mac Voice kufanya show ya chaka tu chaka, jambo ambalo yeye kama hakuvutiwa nalo hivyo, kwa sababu lilikuwa ni kama lenye kujirudia. Sasa kusema yuko sawa, alafu Mac Voice huko anakuja anasema hawako sawa, hii pia inawachanganya watu wengi sana kuamini kwamba ni nani yuko sahihi kati ya hawa watu wawili hapa. Lakini taarifa njema ambayo ilitolewa mwezi wa pili mwaka huu 2026, msanii na CEO wa lebo ya Next Level Music Rayvanny alitangaza rasmi mipango ya kumrudisha msanii wake Mac Voice ambaye kwa muda mrefu amekuwa kimya na kupotea kwenye macho na masikio ya mashabiki. Na Rayvanny alisema kuwa maandalizi ya kurejea kwa Mac Voice yapo katika hatua nzuri na mashabiki wanapaswa kutarajia kuona na kusikia kazi mpya kutoka kwake muda wowote kuanzia sasa. Mbali na hilo, Rayvanny pia alifichua kuwa lebo yake ipo mbioni kumtambulisha msanii mpya ikiwa sehemu ya mpango wa kuendelea kukuza vipaji na kuimarisha Next Level Music. Sasa kuhusiana na sakata hili la Mac Voice, baada ya kufanya hayo mahojiano kwa upande wa Rayvanny, Watanzania wengi ama mashabiki wengi ambao wanamfuatilia Rayvanny wanataka kujua ukweli ni upi ama Rayvanny anajibu kitu gani. So mpaka sasa hivi hajajibu chochote, lakini atakapotoa any statement kuhusiana na hii issue tutakuja kujuzana hapa, lakini hiyo ndo taarifa ambayo inahusiana na Mac Voice na jinsi ambavyo amezungumzia aliyekuwa anayapitia nyuma ya pazia.
Wewe nafikiri leo alinitumia voice note. Akaniambia kwamba sitaki kuona tena hapa studio. Yani sitaki kuona yani kabisa. Akanitumia na message pia akaniambia kwamba wewe unaona kama mjanja na hii simu hii kuna siku utaipiga sana. Yani utapiga sana, yani mdogo wangu utakuzingua, akaniambia hivyo. Kwa mimi kama binadamu nikaogopa, naelewa, nikasema da.
Akupa vitisho.
Nikirudi kwenye lebo sijui labda wamenipangia nini au wanafikiria nini, kwa sababu sisi binadamu unajua mtu anaweza kawa anafanya tu muziki lakini upande wake wa pili usimjue. Watu wanaishi na privacy zao nyingi sana. Kwa mimi ikaniogopesha kama msanii, nikasema da, anyway acha mimi niendelee kufanya hizi show inipatie riziki. Naelewa vizuri kwa sababu tayari sina njia nyingine tena kupata kipato. Ikabidi mimi niendelee kufanya. Ndio maana nikaa muda mrefu sana nikafanya shows nini na nini. Nikakaa nikafikiria nikasema da, nitafanya show mpaka lini? Nahitajika nitoe kazi, nitoe nini, nitoe nini. Ngoma ziende, watu waendelee kunisikia kama mara kwanza walivyokuwa wanaendelea kunisikia. Ikabidi tena mimi niseme acha nimtafute bro.
Bado una imani naye?
Nikasema acha nimtafute bro.
Sijui 40 ya kwangu mimi, 60 ya lebo.
Ambayo 40 ya nani, 60 ya nani? Okay.
Unaelewa? Kwa maana yake yangu kupewa hela.
Yeah.
Ikaenda maisha kaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo. Unajua hivyo vitu ni vitu ambavyo vinavunja hata msanii kuendelea kufanya kazi, yani kuwa na ile passion ya muziki tena, kama unajiuliza, sasa mimi nafanya muziki, mbona kama maisha yangu yanakuwa tu mabaya tu, unaelewa? Kaenda kana vumilia, lakini mwisho wa siku sasa bi mkubwa wangu aliuma sana kiasi kwamba ilikuwa inahitajika milioni 2. Inahitajika milioni 2, mimi hata benki 200,000 sina. Naelewa? Sijui naitolea wapi. Nikasema, nikimwambia bro itakuwaje? Lakini nikasema ngoja nikaze kama mtoto kiume niweze kumwambia brother, labda atanisaidia. Nikamwambia bwana bro, naomba tuongee. Niambie, nikamwambia bwana mama anaumwa sana, kwa hiyo inahitajika kama milioni 2, naomba nisaidie bro, niweze kumsaidia mama. Mimi sina hela mdogo wangu. Hela sina. Napo nyumbani wanapiga simu wanaambia bwana sisi tushachanga tuna 200,000.